Mabinti, hebu samahani sana. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani bwana mzee?
Hebu nisikilize, nisikilize.
Unajua mimi nimechoka zangu eh.
Nyinyi watoto wa kike mnapenda sana dharau mkisimamishwa na wakubwa zenu. Mimi sikujui wala wewe unijui.
Mimi mwenyewe pia
Lakini kuna kitu mimi nataka nikwambie. Kuna kifo hiki kinakunyemelea. Na hicho kifo sio kwamba ni rehema ya Mungu, kitasababishwa na watu wabaya. Kwa hiyo ninachokuomba, kama hutojali, kuna kinga nataka nikupe kusaidia katika maisha yako.
Wewe mzee sikiliza. Hujui huko nilipotoka nimeshika mangapi kichwani. Alafu hapo unanisimamisha, nasimama kwa adabu tuwe mtu mzima. Si unaelewa? Naomba mzee koma. Si unaelewa? Yaani wewe
Usimalize. Unatakiwa ukisema uache kidogo nafasi ya maisha yako. Mimi ninachokwambia, shika hii kinga, itakusaidia katika maisha yako. Japokuwa utanidharau, lakini baadaye utakuja kunikumbuka kwamba kuna mzee alinipa kinga, mimi nikakataa.
eti kinga. Sasa sikiliza nikwambie. Umeona umwili, umeona na mikono, haishiki takataka yoyote zaidi ya sasampa dot nata. Upo hapo na hapa ipo. Sio unanisimamisha tu hapa, unanipigia pojo zako za kifo. Mimi sifi leo, sifi kesho, sifi kesho kutwa. Sio unaelewa kodi hiyo? Una lingine?
Hizo dharau hizo ndio zinazowaponza nyinyi watoto wa kike. Mnasimamishwa na watu wakubwa wenye akili zao, alafu mnawadharau. Nakwambia nipe mkono wako wa kulia.
Sitaki. Hii hapa. Mzee umetumwa au? Mzee mwanga nini? Akunipa mailizi mchana kwa upe. Huu ni ndo, yani ndo nini? Eh? Mbona sijaielewa? Mzee koma, kama umetumwa huko hii namba nyingine. Sijui unaelewa, hii kodi sio 100,000, sio ya 200,000, sio ya 300,000. Kodi yangu naijua mwenyewe. Ukome, mwanga mkubwa wewe.
Sikiliza kijana,
Koma Bushman wewe. Ha! Tena ukome mzee, yani toka hapa na uchafu wako. Niangalie.
huyu msichana kama angejua mbeleni kwenye maisha yake atakuja kunikumbuka.
Kaka, kaka,
Naam. Unasema?
kaka, tumbo linaniuma, naomba unisaidie dawa.
Tumbo linauma?
Ndio.
Hivi utaweza kufanya kazi kweli wewe? Kila siku nalialia tumbo?
Mbona nikishameza dawa kwa ajili ya maumivu nitakuwa sawa kakaangu.
Eh? Sasa ngoja nikuletee dawa.
Aya, asante. Ah. Oh. Ah. Oh.
Basi leo usifanye kazi yoyote. Hadi pale hali yako itakapokaa sawa ndo utaendelea na kazi. Na hali kama itaendelea kuwa mbaya zaidi, naomba basi uniambie. Sawa eh? Pole. Haya, meza sasa. Na itakapokuwa hali yako inazidi kuwa mbaya niambie. Sawa?
Sawa kaka, asante.
Pole sana.
Asante.
Sikenge,
Naam boss.
nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe. Tena hii kazi yenyewe ukitoa mguu wako hapa uanze kuifanya. Tena ikiwezekana hata saizi kama utampata huyo mtu, ukiondoka hapa niletee. Mtu mwenyewe sasa ni mwanamke, awe mweusi, na kwenye kiganja chake Hakikisha kuwe kuna alama ya hemu. Umeelewa eh? Na awe na maziwa makubwa. Huyo ndo mtu ambaye tunamhitaji sisi. Sina mashaka na wewe. Nakuamini sana kwenye utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo najua hutoniangusha kwenye hilo.
Sawa bosi, nitafanya kama unavyoniagiza.
Unaweza ukaenda.
Sawa bosi.
Sikiliza. Waambie na wenzio kama anavyokuagiza wewe, waifanye hii kazi kwa makini. Tena hakikisha ukishika mkono wake iangalie vizuri. Sijui umeelewa? Unahakikisha kabisa hii ndio hemu. Unamleta hapa.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Haya. Huyo mwamba huyo huwa namkubali sana. Aniheshimu sana. Kila anapotuma kazi anatia agizo. Safi sana. Watu kama mimi ndo nawataka.
Haiko sawa, isiyo sawa, kibona oh kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi kibona, nyumbani vitimbwi vishawishi vingi.
Wewe unaingiaje ndani kwangu kama mwizi? Unaingiaje ndani kwangu bila kupiga hodi na kuuliza?
Kaka, nimegonga hodi zaidi ya mara tano hata hujanifungulia.
Kibona, hizi tabia umeanza lini? Huu mlango uko hapo unaweza ukagonga kiasi kwamba mimi nisikia niko hapa. Imagine mke wangu anaingia ndani na wakuta una mtandio kama una umeshikilia mavyakula ndani ya chumba. Atakufikiriaje au mimi atanichukulia na kingine? Ukiingia chumbani kwangu kanikuta ni kochi.
Kaka, nafunga macho.
Alafu Kibona unanivuruga. Kibona unanivuruga. Sipendi tabia chafu ambazo unazifanya. Halafu unawezaje kukaa ndani kwangu umevaa huu mtandio? Kwa unakuwa na tabia za ajabu ajabu. Halafu nishakwambia kaa kwa kujistiri. Sipendi nguo za ajabu ajabu kama hivi. Hebu potea. Toka toka.
Haiko sawa, isiyo sawa, kibona kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, kibona oh kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana.
Yaani mwanangu, kumepoa sana mwanangu hapa.
Ni hapa pako poa.
Ya hapo hakika pana kitu.
Au sio?
Ya. Pana kitu sana.
Yaani hata kuchoma mke wa mtu mwanangu hapa, unaishi naye vizuri kabisa.
Ah, huku usumbufu hamna kabisa yani huku.
Kabisa.
Ah, natakiwa mnakuja nini?
Karibuni wateja.
Da, asante.
Safi, sijui niwahudumie kinywaji gani?
Ah, aisee dada, hata salamu tu. Hebu angalau tusalimiane kidogo. Au kuna ubaya? Mambo ni aje?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Habari za kazi?
Salama.
Aisee, si tupo hapa tumekaa muda mrefu sana hapa afu hauja hata kutuhudumia vipi?
Safi dada. Dani. Ndio maana kupendaga ndugu yangu.
Fresh.
Na wewe umeangalia mkono wangu.
Haya, si tupo. Amna dada, ni kawaida. Mtoto mzuri kama wewe lazima niangalie mkono, si unajua tena. Umetulia sehemu kama hizi lazima niangalie kidogo kwa mkono kidogo, unajua mazingira yanavutia.
Okay, niwahudumie kinywaji gani?
Nitie Pepsi ya baridi.
Kaka hapo.
Niletee milinda.
Ah, mimi nipe Fanta tu hapo.
Fanta.
Fanta.
Haya, okay.
Oya wanangu. Anayo mwanangu ila.
Hakika?
Ah, uhakika mwana, nakuhakikishia, nishahakikisha kabisa niko fresh.
Ah, fresh tu.
Kabisa.
Sorry, wateja zangu.
Wala usijali, usijali.
Vitaji vimekosekana.
Okay, usijali.
Okay.
Ah, karibuni.
Asante.
Asante.
Sasa samahani dada. Sikiliza. Mbona unaingia ndani tena? Chukua kiti kaa hapa. Chukua kiti tukae hapa. Sasa utaachaje wateja wanakunywa peke yao hapa?
Kabisa.
Ya.
Na kwa tena.
Ukiwa Hapa. Da, hivyo ndio inavyotakiwa ukae na wateja nini? Piga stori mbili tatu tunashushia hapa, ndo faraja ya wateja au unasemaje?
Hii ni kawaida yangu kuwasikiliza wateja wangu.
Sikiliza sasa. Pamoja tumekuja kukuungisha hapa. Na dili nataka nikupe hapa. Tena la pesa nyingi sana. Vipi, uko tayari kupata hilo dili?
Mwanangu, hilo dili dili kweli sio dirisha.
Sikiliza dada, kuna mshua anahitaji dada kama wewe hapa. Na anahitaji kwa siku hii moja tu, siku moja. Pesa anayotoa ni pesa nyingi sana. Na yeye kwenye swala za hela hizi ndogo ndogo hizi kwake ni kawaida sana.
Kama mimi hapa sipaziwa.
Ah, basi ndo wewe hapo anakuhitaji.
Mwaga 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 vitu.
Sikilizia sasa. Yaani sio mgaigai kabisa yani, kwa sababu mpaka nimeagizwa nimekuja hapa, ananiamini na wewe nimeamua kuamini wewe.
Yaani dada yangu nikwambie kitu, bosi wangu ana mbambamba. Yaani hela utaopata kwa usiku huo mmoja unaweza kutumia mwaka mzima. Yaani hiyo hela hujawahi kupata kabisa hapa. Na sio hela tu, bosi wangu anamwaga dola. Yaani dola.
Okay. Sasa ni hivi. Hapa mimi siwezi kutoka mpaka mwenzangu aje kunipokea. Na mwenzangu anaingia mida ya saa 1. Aje anipokee na mimi ndo nianze kutoka. Kwa hiyo mida ya saa moja moja si fresh.
Ni fresh.
Maokoto fresh.
Maokoto yapo tena ya kutosha dada.
Sio mnanipanga hapa afu mwisho wa siku mnanizingua.
Yaani pale papo kwa papo yani.
Basi
Papo kwa papo.
limeisha.
Haya, fresh.
Poa.
Sasa tutakupataje?
Namba zipo za simu.
Ndio mawasiliano. Si unajua tena dada.
Mpe namba, mpe namba.
Yeah, hebu niandikie namba yako hapo. Niandikie namba yako hapo.
Si fresh?
Ah, fresh. Nani hivyo? Nani?
Super.
Na super au sio? Super Maniga. Ah, sikiliza sasa, sio tunakumshua na kwa mitiki tunakupigia simu unaanza ile migaigai mingi.
Super ziwa bwana.
Haitakiwi hiyo mwanangu.
Yaani mizinguo mlete nyinyi, ila kwangu mimi hamna ugaigai, hilo limeisha kabisa.
Basi, hamna noma.
Au sio mwanangu?
Haya, fresh mwanangu.
Basi poa.
Pamoja sana.
Basi unyama.
Poa.
Oya, tuondokeni jamani.
Odi.
Vipi mama? Kwani ugomvi?
Unauliza shida? Hivyo Glory, pesa za watu unalipa lini? Eh? Hivyo umechukua hela ya mchezo hutaki kulipa, unamaanisha nini wewe? Una maana gani? Wewe umepokea pesa za watu, unatakiwa urudishe. Lakini wewe hurudishi pesa, hutoi chochote, hutoi uzuri wowote. Unajiamini nini wewe mtoto?
Shida wanayo wao walionicheleweshea, sio mimi.
Glory, nisikilize vizuri. Tena naomba unisikilize kwa umakini mkubwa. Naomba utoe pesa za watu. Yaani huu mguu unaoona hapa, si utoi mpaka unatoa pesa za watu. Glory, umechukua pesa za watu. Unadharau wewe mtoto. Unashindwa kuwapa watu pesa zao, unategemea nini? Sasa mimi nakwambia hivi, pesa utazitoa kwa sababu umetumia pesa za watu. Na unatakiwa utoe pesa za watu kama ulivyotumia. Umesikia?
Hela nitatoa mimi ninavyojisikia mimi. Upo. Kwa sababu wao wenyewe walinicheleweshea hela yangu, mbona mimi sikuongea? Kwa sasa hivi sina hela. Kwa kuwa una vibwana vyako vidogo vidogo unavyotembea navyo. Unaonaje ukamwambia kuonge unilipie, alafu nikipata nitakurudishia wewe.
Yaani wewe mtoto wewe, nitakachokufanyia ndio utajua kwa nini mwanamke anajisaidia haja ndogo kwa kuchuchumaa, kwa nini asisimame. Umenisikia? Na ndio utakapojua wewe kwamba maji na mafuta kwa nini vimejitenga. Mimi ndio nitakachokuonyesha wewe mtoto. Unione hivi hivi wewe mtoto, usije ukanipanda kichwani na sitaki dharau. Umesikia? Sisi watu unavyotuona mchana sio tofauti na usiku. Naweza nikakufanyia jambo hutoamini. Na usione hivi kuna watu wengine sisi ni majambazi ambao wewe ufikirii wewe. Mjinga mkubwa, nitakufanyia kitu kibaya wewe. Tena nitakufanyia kibaya sana. Utajuta katika maisha yako. Pesa ya watu utatoa. Umenisikia? Utatoa, unataka utatoa, hutaki utatoa. Vinginevyo Utajuta na utajua jua kwa nini natoka mashariki kwenda magharibi. Utajua na utanitafuta. Utanitafuta mchana kweupe wewe mtoto.
Utanionyesha nini bwana? Kwa hiyo kama unatembea na vitoto vidogo usiambiwe. Hata kama angekuwa mamangu mzazi ningemchana ukweli wake. Nenda mtu mzima ovyo wewe. Una lolote?
Kwa hiyo ndio kiburi eh? Wewe ndio kiburi. Mimi nitakuonyesha wewe. Unafikiri wewe hujanijua vizuri wewe. Wewe hujanijua vizuri, unaniona tu hivi, unaniona kwa wasiwasi. Nafikiri unaniangalia kwa uoga. Hujaniangalia na ukajua wewe undani wangu mimi hujaujua. Ila utaujua Glory. Undani wangu unauchimbua wewe, unauchimbua huu. Mimi wewe nitakuonyesha wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Tena mdogo sana yani. Yaani wewe hujalijua jua. Wewe unaliona linakuchomokea lakini nakozamia ulijui. Mpumbavu mkubwa. Nitakuonyesha.
Usiambiwe ukweli. Hivi ananichukuliaje huyu mama? Hajanijua vizuri eh? Mimi mwenyewe alinichelewesha hela yangu. Leo hii hata sema atanionyesha. Aende zake huko.
Kama una usingizi ukalale.
Bwana, usingizi gani? Yaani ukiwa nyumbani ni kazi, ukiwa kazini kazi, hata muda wa kupumzika na mke wako huna.
Ndio maana wanaume tunakufa mapema. Kwa sababu tunahangaishwa na vitu vingi.
La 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 la. Kibona, Kibona niachie mume wangu, tutaoana.
Wewe Kibona, ulaji gani wa pipi huo?
Sasa kwani hapo mimi kosa langu nini?
Hivi wewe, kuna lazima gani wa kutugandaganda kila tapoka sehemu na wewe lazima uwepo? Kwani sio uende ndani?
Maria, hebu mwache basi Kibona atulie. Yaani Kibona unamwandama sana Maria. Eh? Kibona akisimama unaongea, akikaa unaongea, akitembea unaongea. Hebu mpe utulivu huyu mtoto. Majirani wasikie kabisa unagombana kwa sababu eti Kibona ananyonya pipi, sijui analamba pipi, sijui anafanyaje, unategemea watu watakuchukuliaje au watakufikiria vipi? Huyu mtoto muda mwingine tunaonekana kama tunamnyima amani, huyu ndani atashindwa, atakuwa anakaa na sisi. Akikuona atakuwa na yani roho iko juu juu, anakimbia kwa sababu atakuwa anakuogopa. Hebu ishi vizuri na huyo mtoto basi, sipendi mambo ya ugomvi ugomvi.
Hivi unaona anavyoamba ile pipi? Nimekwambia nenda ndani.
Sasa mimi wifi hapo kosa langu nini jamani? Mimi ndio hivi nilivyozoea kula na siku zote huwa nakula hivi. Yaani kitu chochote ambacho nahitaji kunyonya huwa nanyonya style hii. Sasa mimi sijajua hapo kosa langu nini.
Kibona, hebu kapumzike chumbani kwako.
Muombe Mungu akuepushe mitihani.
Kwa libia na mudi tu hapa. Yaani mtu asikae na mume wake ilishaanza.
Lakini Maria, naona wivu mpaka unapitiliza mpaka kwa ndugu zangu. Mpaka muda mwingine nachoka sasa kuongea.
Kwa mimi unanichoka siku hizi, si ndio?
Nachoka vitu vyako, sikuchoki wewe.
Kwa mimi nakukera.
Achana hayo mama basi, unataka ugomvi ina maana.
Sio ugomvi, sasa mimi naongea kitu cha serious na niambia mimi nakuwa na nakukera wewe, ina maana mimi unaanza kunichukia.
Basi tulia, acha ugomvi.
Sitaki unibembeleze.
Maria,
Haya poa.
Chungu.
Haya, sogea nifanye kazi basi.
Sitaki. Bwana, mimi sitaki.
Amka. Amka. Amka bwana, tutadondosha laptop.
Bwana, mimi sitaki bwana.
Isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona, wewe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana, unaleta ujambazi Kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona, unajiona mshindi,